Boke, kuna vitu unanificha. Sasa ili milo yangu ikae na amani, ili nilizike na tuelewane humu ndani, twende. Nifuate mimi, kuna ushahidi wangu nataka nikaujue, alafu tutaelewana.
Si ukoje? Yaani umefika ndani hutaki kuingia, umeisha hapa nje. Alafu tena sasa tena nitoke, unaenda wapi?
Boke, katika maisha yangu sipendi mtu anifiche fiche vitu visivyo na msingi. Si umenielewa? Kuniweka roho juu mimi sitaki. Sasa tuongozane mimi na wewe, kuna jambo langu nataka nikalijue. Haya, twende.
Ah, mimi siendi bana.
Boke, usinipande kichwani, usinitibue. Usitake humu ndani tukabadilishana rangi za sura. Tusijaze wananchi hapa kibao majirani kuja kutushangaa sisi kwa mibao nitakayokupiga. Twende.
Ah, mimi siendi, mimi siendi bana.
Nifuate mimi. Nataka nikupige.
Basi, basi. Ah, si ukoje wewe? Ah.
Eh, bo.
Eh, hebu. Yaani hata uko polisi wenyewe ukipelekwa unaambiwa kosa lako nini? Haya mwenzangu unanipeleka huko mimi sijui nimefanya nini, tunaenda wapi, kufanya nini mimi sijui. Unanipeleka wapi? Mimi siendi.
Wewe hebu nisikilize wewe. Kuna jambo la siri linaendelea kati yako wewe na Mipango. Alafu mimi nafichwa fichwa. Nikupe taarifa, nimekutana na Mipango njiani, kaniambiaje? Msalimie Boke, mwambie tumeonana ila sijakwambia chochote. Sijui umenielewa? Sasa imeenda imeenda nataka niondoke, kaniita tena, shemeji njoo. Mwambie Boke umeonana na mimi lakini sijakwambia chochote. Nikagundua hapa kuna walakini hapa. Hapa kuna jambo linaendelea na fichwa. Nikaliacha kama ilivyo. Niko njiani nakutana na Kalungu yeye. Ananiambia kwamba kuna jambo linaendelea ambalo linakuhusu wewe mtu wangu mimi, tunalala chumba kimoja, pika pakua. Eh bwana, silijui, watu mtaani wanalijua. Hivi unaona kitu kizuri? Kwa napita njiani kama niko uchi, watoto wananionyesha vidole, yule, yule. Wewe umefanya nini ambacho mimi unanificha? Sasa Mipango kwa sababu anajua, anataka wewe nikupeleke kwa Mipango nikaujua ukweli. Haya, ongoza.
Sasa mimi nikufiche nini? Mimi nikufiche nini sasa? Ina maana wewe mimi uniamini?
Boke. Boke usinipande kichwani. Yaani ungetaka mimi nikuamini ungeniambia kabla ya jambo sijalisikia mtaani huko. Hilo jambo la kwanza. La pili ungetaka nikuamini Boke, nilivyorudi ungeniambia bwana mume wangu kuna moja mbili tatu limetokea hivi na hivi na hivi. Ila mpaka nasikia mtaani maana yake jambo la siri. Sasa mimi kukaa na siri za kipuuzi puuzi wakati tunakaa wote nyumba moja siwezi. Cha kufanya
Hata si bado hujarudi bana, mimi siendi.
We Boke twende kwa Mipango.
Bana.
Boke twende. Boke nitakupiga mateke njiani tuzailishane humu.
Basi niache.
Ah, ongoza, ongoza njia.
Niache basi ndio mwenyewe.
Tunaenda kwa Mipango, ongoza njia. Ushapajua tunapoenda. Twende huko.
Wini, mimi nadhani wewe unatujua kabisa vizuri. Mimi unanijua, Diza unamjua. Kati ya mimi na Diza hakuna hata mlupukaji, yani hata mmoja ambaye ukisema ukimwambia jambo lako ataenda kulimwaga huko mtaani. Alafu isitoshe kitu kingine, si wote tunakaa mtaa mmoja Wini. Kitu chako chetu, ya kwetu ni ya kwako Wini. Sasa hiyo siri ya Boke mbona hutaki kutuambia? Tuambie udugu wetu. Si unajua udugu wa zina yetu. Tuambie shoga yetu. Au Diza unasemaje?
Eh, inabidi tu tuambie shoga yangu. Maana wenyewe tumetoka kwa nyumba tumeacha kazi zetu tumekuja hapa. Tumekufuata wewe.
Ah ah. Nyie nisikilizeni jamani. Kwa nyie mmetoka huko mlikotoka, mmevuka na baba, mmekuja hapa kwa Mipango, mnataka ombe wa Boke. Hivi kweli? Wewe Pete na mwenzako Diza. Kabisa yanaingia akilini. Yaani kama mmekosa mada ya kuzungumza, naomba mchangae mbali gazeti mrudi mlipotoka. Mimi siwezi kutoa hiyo siri hata punja hata kidogo. Sijui mnanielewa eh?
Siri. Kwani wewe Mipango, huyo Boke kakupa kitu gani haswa ambacho kinatufanya sisi usituambie ndugu zako? Lakini wewe Wini unakumbuka mimi matukio yangu yote unayajua, yaani hakuna ambacho ukijui. Nilivyofumaniwa na Abdalla Masikio kule bondeni, ukaja mchaka mchaka na tumbo lako. Shoga, nimesikia umefumaniwa. Nikakwambia kila kitu, sijakuficha paka nukta na koma zote nikaweka. Lakini mimi nimekufuata hapa kwa wema, hutaki kuniambia. Shoga yetu niambie. Yaani tuambie kabisa ili siku hata kama ikitokea wewe labda umesafiri umeenda wapi, sisi tunakuwa tunajua yule ndugu yetu tunaweza tukamstiri.
He? Wapate vipi? Mbona ili jambo mmelishupalia yani lipo lele lele kitu gani kwani? Yaani nyie sikizeni. Yaani mimi hata mnipe kitu gani? Kutoa siri ya Boke. Hata mje na dola, hata mje na kitu gani? Hiyo siri mimi siwezi kutoa ndugu zangu jamani, mtanisamee. Mnaweza tu mkaenda jamani, mnaweza mkaondoka. Diza. Njia ile pale, geti liko wazi.
Hebu angalia kwanza mbele.
Una kipi cha kunionyesha Pete? Ah!
Nukia shoga yangu, yule bibi anajua kupika. Hebu nusa nusa uone, nusa.
Da.
Hem, zinuse kwanza uone zinavyonukia.
Da, ona sasa. Tatizo yenyewe mashoga zangu, mnajua udhaifu wangu mimi wapi ulipo. Yaani kwa mmetoka huko mkasema mje na kacholi ili mradi tu mpate hiyo siri ya boki. Haki ya Mungu mmeniweza, pete mmeniweza kwenye kacholi hapo, mimi sipindui sibanduki jamani. Ui.
Sasa kacholi ndio hizi hapa mwali wangu. Chonde chonde 800 yangu imeenda. Nikupe kacholi udambue afu usituambie. Sufuria ili hapa mwali wangu nakupiga nalo, shika.
Haya sawa, nipeni tu nitoe hiyo siri, nitafanyaje tena?
Kula maliza tuambie.
Siri.